Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo? Karibu sana na kwenda kuzungumza na MC Pilipili. Ana jambo lake hapa Pilipili Live Recording Show tuliongelea last time, lakini sasa hivi ana jambo lake jingine kubwa linaendelea ambalo umemuona bila shaka kwenye media zingine akiliongelea. Pilipili, karibu sana.
Bwana, asante sana, nashukuru sana Bwana Frederick Bundala.
Mambo yanaendaje?
Bwana, mambo mazuri na nafurahi sana bwana, tumerudi tena vizuri kweli kweli.
Yeah.
Yeah, kwa tunamshukuru Mungu actually.
Sawa sawa. So tutaliongelea hilo la tour yako unayoifanya ukianzia Kahama hivi karibuni.
Yes. Yeah.
Nataka tupige story kadhaa kwanza zilizotokea ambazo zinakuhusu wewe.
Sawa, sawa.
So ni miaka mingi sana iliyopita nilipata fursa ya kukuona kwa mara ya kwanza in action, ambayo ilikuwa ni Golden Tulip na mgeni ambaye alikuwa ndo tuseme headliner, yule ambaye ndo comedian ambaye mkubwa ameleta siku hiyo alikuwa ni Eric Omondi, na yeye ndo siku ya kwanza nilimuona pale live, zaidi tu kumuona kwa Churchill na vile ambavyo tulikuwa tunamuona kwenye TV.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo siku hiyo nikaona makucha yako ulifanya kazi, watu walicheka sana, tulicheka sana siku hiyo.
Yeah, yeah.
Sasa kuna kitu kinaendelea, bila shaka umekiona hivi karibuni kule Kenya, issue ya Diamond Platnumz, ambapo kuna ile show alikuwa perform pale Furaha City, katokea vurugu, Willy Paul akatengeneza scene pale na yeye akuperform.
Wow, ni kweli.
Sasa Eric Omondi alikuja kushare kitu, kuelezea amekuwa akipigania muziki wa Kenya uchezwe kwa asilimia kubwa, kampeni kama hivyo, lakini akaja kuongea kuhusiana na akasisitiza hilo swala kwamba Wakenya, wasanii wa Kenya wapewe treatment inavyopaswa kama ambavyo wasanii wa nje wakija, akizungumzia kwa mfano kilichotokea kwa Diamond Platnumz. So Diamond akamjibu hivi: My brother Eric, mafanikio hayaji kwa kuwawekea chuki wengine, bali yanakuja kwa kuongeza juhudi, kisha Mungu naye atakubariki. Wewe ni moja mfano mzuri kwenye hili. Ulishakuja zaidi ya mara 10 Tanzania kufanya shows as the headliner, na siku zote ulipokewa kwa upendo. Hukuwahi kusikia stand-up comedians wakikuletea chuki ama kusikia wakisema wanaonewa, wala kampeni za We Want 75% Tanzania comedians. Walijiasesi wakaona nini wafanye ili nao kufanikiwa, wakaweka bidii, zikaanzishwa Cheka Tu, Watu Baki na platforms mbalimbali za stand-up comedy ambazo zikalisha stand-up comedians wengi, na leo hii nao wananufaika na kazi zao. Juzi tu alikuja BN Tanzania na watu wamempokea kwa upendo na kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Afrika Mashariki na nchi zinazoishi kwa upendo ni nchi zinazoishi kwa upendo na ushirikiano. Jitahidi kuhamasisha upendo na ushirikiano na kuweka bidii instead ya kuwafunza wasanii watuwekee chuki, maana sio solution ya kufanikiwa. Why nimeileta hii kwako? Nimeleta hii kwako kwa sababu kama nilivyokueleza, wewe ulikuwa watu wa kwanza kabisa kuperform naye jamaa kwenye stage miaka mingi sana.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Eric Omondi amekuwa akija hapa muda mrefu na Tanzania anapendwa sana jamaa, tunamkubali, yani he's very, he's very funny.
Ni kweli. Na ameenda kabisa. Yeah.
Sasa shutuma hapa kwake ni kwamba jamaa amekuwa akiuma na kupuliza. Kwa namna moja au nyingine ni kama amekuwa akiwasagia kunguni wasanii wa hapa Tanzania kule Kenya kwa kuweka sawa, ni anapigania mziki wa kwao, lakini kwa namna anavyoiweka ni kama anatengenezea chuki wasanii wa hapa nyumbani wasipate ugali wao kule Kenya.
Ugali wao kule na kujaliwa.
Wakati huku yeye akija tunamwenzi sana. Yani hajawahi kutokea mtu Eric amekuja nyinyi mkaanza kulalamika mbona analipwa hela nyingi na nini.
Ni kweli, ni kweli.
Kila ambacho amemwambia Diamond kina make sense.
Ndio maana hata Diamond alivyojibu, amejibu kwa hekima sana, amejibu vizuri.
Yeah.
Kitu ambacho mimi ningependa nimwambie Eric, kwa sababu Eric actually ni moja kati ya marafiki zangu ambao tumekuwa nao sana, na ndo mchekeshaji pekee wa kimataifa ambaye nimeshampeleka hadi Dodoma kama mara mbili hivi.
Yeah.
Ya, nimeenda naye hadi Dodoma mara mbili. Na of course show hiyo unajua ambayo Eric alikuwa ndio show ambayo nilitokea. Mimi nimetoka show mbili, moja aliyokuwa Eric Omondi na moja ambayo ilifanyika hapa Golden Tulip, alikuja Anne Kansiime. Umeona, ndio moja kati ya show ambazo mimi nili rise up siku nilitoka. Kwa anachokisema Diamond na anachokisema huyu Eric, kwa mimi ninavyoona, Eric kwanza ni vizuri kama angewekeza kwamba kwa wale wakazi Wajue ya kwamba kuwa Mkenya sio jambo pekee litakaweza kufanya upewe thamani. Umeona? Kama ambavyo kwamba hamna mtu ambaye anakubalika kule kwa sababu tu ametokea Tanzania. Hapana, anakubalika kule kwa sababu he is the best. Ndio maana moja kati ya kitu ambacho kinampa thamani Diamond sio Utanzania wake. Utanzania wake unampa utambulisho wa anapotokea. Lakini kazi yake ya kila siku, jinsi ambavyo amewekeza kwenye mazoezi, jinsi ambavyo amewekeza kwenye kujibrandi, jinsi ambavyo amewekeza kwenye kazi, hivyo ndivyo ambavyo vinampatia. Na kule tunasema anapewa magari, no, sio anapewa magari, yeye mwenyewe ndiye anaipanga kuwa na msafara na vitu vingine kama hivyo. Na of course kwa sababu hivyo ndivyo vinampa thamani. Sasa kule wana kile kinachosema na sisi tunataka, lakini our work hard to be that way. Kwa sababu ile ni thamani. Thamani inatengenezwa. Umeona? Usipotengeneza thamani, ukang'ang'ania tu kwamba kwa sababu ni watu wetu, hauwezi kuwapa. Na ndio maana huwezi kusema sisi mfano huyu ni msanii, ni Mtanzania, alipwe vizuri zaidi. No, hiyo sio sababu pekee. Ndio maana wewe bibi yako anaweza kuimba lakini huwezi kumpandisha kwenye nani kwamba huyu tunatokana kijiji kimoja, ni mtu wetu, bibi yangu ni mtu wetu wa Tanzania au ni Mkenya mwenzetu jamani, na yeye alipwe ajaliwe.
Yeah.
Hapana. Kinachoangaliwa ni kipaji, na kipaji hakina nchi. Umeona ubora, ile quality haina nchi. Umeona sasa vile ndio vitu ambavyo vinapewa. Kwa hivyo kwa yeye Willy Paul, kwa mimi ninavyoona, labda awe kwamba alikuwa anataka kiki, lakini kwa jinsi ambavyo anaweza kufanya ili kuweza kutambulika ni kuweka bidii na nguvu kubwa kwenye kazi yake, ndio ingempa hivyo. Ila alichokuwa anakitengeneza Eric Omondi kilikuwa ni kinatengeneza chuki, umeona, kati ya watu kutoka huku, kwa sababu kwanza anawaogopesha waandaaji. Sababu baadaye Diamond aliposikia Diamond amemwambia akamkwepa, kwa sababu unajua of course Diamond ndio alikuwa mtu wa kwanza pia kumpa thamani Eric Omondi.
Sana sana. Yeah.
Diamond ukitoa Evans Bukuku ambaye alimleta huyo for the first time kwenye hiyo Golden Tulip, Diamond ndo alimleta kwenye show, kwenye White Party ya Zari. Umeona, kwenye White Party ya Zari huyo Eric ndo akatoka Kenya akiwa amelipwa, akapanda ndege akaja na ile ilikuwa Mlimani City pale, ilijaza watu wengi sana na iliangaliwa na East Africa. Na yeye alipata nafasi ya kwenda pale. Umeona? Kwa hivyo ni mtu wake. Na hata Eric pia hizi parody zake za kuigiza nyimbo za wasanii zilienda sana jinsi anavyomuigiza Diamond. Nafikiri Diamond ndio moja kati ya sababu ambayo kwa nini aliamua kumjibu. Yeye ajibu watu wananilia. Ndio moja kati ya sababu ya kwa nini aliamua kumjibu.
Sababu ni mshikaji wake.
Alimjibu ambaye hapana, usiseme hivyo kwamba nimekuwa napigania kwamba watu huko tupige. Kwa sababu hata nyimbo huwezi kusema tupigeni nyimbo zetu ni nzuri, ziko sawa, sababu sio tu nyimbo zetu peke yake. Ndio maana hamna media ina uwezo mkubwa sana ikapiga nyimbo za makabila au za kwao kwamba tu kwa sababu tunatokea nyumbani. Lazima tuwekeze kwenye quality, tuwekeze kwenye kuitengeneza thamani. Mmoja alisema kwamba everyone needs to be recognized, lakini hawezi ku work hard. Au mmoja alikuwa anasema ya kwamba kila mtu anataka kuwa mtu mkubwa, lakini wengi hawataki kuwork hard kwa mtu akisha kuwa ameshajulikana na jina basi anaona kwamba it's enough, lakini lazima wajue kwamba talent is not enough, and also even being a Kenyan only it's not enough. Ni vizuri kuwekeza. Ukiwekeza kwenye kipaji, sisi hatutoangalia hata umetoka wapi. Ndio maana sasa hivi sisi tunatumia simu kali bila kujua hata inatengenezwa wapi. Mfano juzi amekuja Shaggy. Mimi tunajua ndio nikaja kujua Shaggy anatokea Jamaica.
Sean Paul.
Sean Paul actually.
Yeah.
Sean Paul ndio kaja ametoka Jamaica, wala sikujali. Nilikuwa tu nyimbo zile unavoenda una naye unaona ya safi. Yaani wala sisemi anatokea wapi ili nishangilie. Ile tu quality yake mimi inafanya niweze kushangilia moja kwa moja.
Nyimbo kali.
Yeah.
Yeah. So, nyinyi imeshawahi kutokea feeling yoyote ya chuki pale ambapo comedians wa nje wanapokuja na wanalipwa pesa nzuri, alafu nyinyi kwa sababu ndio wenyeji mkianza ama kuwakaribisha, isha kutokea kitu kama hicho?
Hapana. Unajua amekuja hata Basket Mouth, nilikuwa naye kwenye show hapa Mlimani City.
Wala sikujali ame nani vipi, isipokuwa nilijiwekeza kujisogeza karibu zaidi, kujifunza jinsi anavyoandika material, jinsi anavyokaa. Yani nilichukulia kama opportunity ya kujua namna gani naweza nikapeleka, kwa sababu ile hela anayolipwa yule Basket wewe unaweza ukaipata pia kama ukiweza kujiweka kama yeye anavyojiweka, yani ukiweza kujiweka kama yeye.
Yeah.
Kwa hiyo nilichukulia kama opportunity ya kuweza kukaa naye vizuri. Hata Eric Omondi mwenyewe sikuwahi hata siku moja kusema kama silipi hivi, wala kusema kwa nini unamlipa huyu hivi. Mimi nakumbuka show hiyo ambayo unasema hiyo ambayo nilikuwepo na Eric Omondi, ndio ilikuwa show yangu ya kwanza mimi kulipwa hela nyingi. Yaani nafikiri karibu milioni 3 milioni 4. Na mimi wakati naitetea hiyo sikuweka bias. Niliongelea tu quality yangu mwenyewe kwamba bwana, mimi kwa ubora wa show ninazofanya, kwa maandalizi nitakayofanya, nitaenda Zanzibar, nitakaa wiki moja, nitatumia hivi, naomba mnipe kiasi hichi.
Yeah.
Na nakumbuka Ruge pia, marehemu Ruge alikuwa na mkono wake kwenye hiyo, na mtu ambaye alinipa niongee naye alikuwa ni Kemilembe, mtoto wake, mdogo wake wa Ruge, Kemi ndo akani nanilia vizuri na wakanipa hela.
Yeah, Kemi.
Na sasa tunakupa hela hiyo, tunataka kuona ubora wa hicho ambacho unakifanya. Kwa hivyo watu wawekeze kwenye kitu wanachokifanya. Ukisema njooni kwa sababu mimi Mtanzania, ni kama unalia hivi, ni kama ni sympathy. Unataka watu waje kwa sababu wanakuhurumia, watu waje kwa sababu wewe ni wa kwao. No, you being wa kwao, it's not the only thing, but it's your talent, and the talent haina taifa. Yani kipaji hakina taifa popote, umeona, chochote, umeona. Na ndio maana sisi tunaweza tukawa very proud ya Jennifer Lopez bila kutaja wala kufikiria kuhusu taifa analotokea.
Yeah.
Umeona, tunakuwa very proud ya Churchill kuliko hata kujua kwamba quality yake inatokana na Kenya. Ni kama kipaji kinatoka, kinaenda vizuri. Kwenye nyimbo moja ya nani ya Chike na nani ile oh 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 oh, ile katikati pale na nani yake moja anasema music is a spirit, music doesn't ask. Doesn't ask ikiwa inaingia.
Na marehemu Mohbad, eh?
Na marehemu Mohbad, marehemu Mohbad tena alikuwa anapenda sana, kama music doesn't ask nini nini bwana, kama is a spirit ikiwa inaingia haiwezi kuuliza.
Yeah.
Kwa hivyo huwezi kusema wimbo mkali sana huu, kwanza umeimbwa na nani ili nimshangilie?
Eh.
Ni Mtanzania. Ni mkali. Umeimbwa na nani? Ni Mkenya. Basi mbaya. Umeona ni spirit. Hata comedy mtu akawa anachekesha hivi, usema nataka kucheka, ni Kenya au Tanzania ili nicheke?
Kizuri ni kizuri tu.
Hapana, ikisha kuja imekuhit. Yeah. Kwa hivyo zile nadamu anavyotetea kuhusu nani ni bias, na bias sio sawa.
Yeah.
Sisi ni East Africa, ni taifa moja.
Kwa hiyo kwa wale watu wenye sauti, wale ni influencers kama bwana Eric, inabidi ni sawa kabisa kutetea muziki kama ambavyo anapaswa kufanya, lakini timing yake waga inaonyesha kabisa kwamba iko anauma na kupuliza na kutengenezea watu kuchukiwa. Sawa, tuache na hiyo.
Yeah.
So mi nimeangalia juzi ni special yake Jamie Foxx. Sijui kama umeangalia.
Okay. Okay, Jamie Foxx. Bado.
Inaitwa What Had Happened Was.
Inabidi nikaifuatilie.
I say bro, hawa jamaa bana, Mungu amewabariki bana hawa jamaa. So unajua huyu mchizi alipata stroke, Jamie Foxx. So ameielezea sasa siku hiyo. Unajua ingekuwa vingine, ingekuwa labda angeitwa kwenye exclusive interview akaanza kuelezea kilichotokea, ama akahojiwa na CNN ama wapi kueleza kilichotokea. So yeye alichokifanya, he's very clever. Watu walikuwa wanatamani sana kujua kilichotokea, mimi nilikuwa naumwa nini na kilichoendelea, lakini lazima nitengeneze hela kupitia hiki kitu. Kwa hiyo alichokifanya, ametengeneza special, akaita watu kabisa na Netflix wakailipia, sababu ndio inapatikana huko, halafu akasimulia what happened, lakini in a very comedic way. Yani so ilikuwa ni serious sana jamaa, unajua alipigwa stroke akakaa koma siku 20, hajui yani kinachoendelea.
Comedic way.
So amekuja kuamka siku 20 baadaye, ndo dada yake anamwambia. So anasema hakuwa anaamini, anasema mimi Jamie Foxx, mimi nipigwe stroke mimi? Unajua ile kwamba unaamini kwamba kuna magonjwa ni ya watu wengine tu.
Yaani watu wengine, it's true.
Ehe. Kwa hiyo anasema ile kukubali kwamba hii imemtokea ilikuwa ni ngumu sana, na amekaa miezi mingi tu kwenye rehab, kufundishwa tena mpaka kuja kutembea. Sasa hivi yuko vizuri, lakini just the way alivyokuwa anaisimulia hii story
Yeah.
Inahuzunisha lakini pia inachekesha. Kwa sababu kuna clip moja niliweka kwenye Instagram, hiyo sehemu anauigiliza Tyson anavyoongea. Kwa anasema sasa nilikuwa nachekesha, ninasema nilikuwa anasema alikuwa alijitahidi apone kupitia nini, humor, kupitia kuchekesha kwake. Kwa hiyo anamuigiliza Tyson ambavyo angeweza kuelezea stroke alivyoipata. So anasema stroke, stroke. I think nikikuonyesha hapa ndo utaelewa.
Ehe.
Let me show you. Okay. Hii hapa.
Heavyweight boxing champion of the world. Heavyweight Mike Tyson, heavyweight boxing champion of the world. Somebody had a stroke.
Mhm. Mm.
Sir, you saying it right? It's stroke now. Stroke. I had a stroke. I don't think you're saying it right. It's a stroke. I can say it however I want to say it because I'm Mike Tyson, heavyweight boxing champion of the world, so I say stroke. You're not gonna wipe my ass. Nobody's going near my cooler. No, because I had a stroke. They said I had a stroke, and I got to fight, and I don't care who I fight. I fight Logan Paul. I fight Jake Paul. I fight RuPaul. I don't care who it is. Because I don't get stokes. I give stokes. I be stoking. That's what I be doing.
Kwa hiyo alimuigilizia Trump, akaigiza Denzel Washington pamoja na watu wengine.
Ehe. Ehe. Yeah.
Watu walikuwa wanacheka sana, lakini kwa hiyo ilikuwa anasimulia hii story ambayo ni true story katika namna anaochekesha, lakini hai bana ni nzuri sana.
Mm.
Ndio maana inaongoza actually sasa hivi.
Mm. Ilikuwa kali sana. Ngoja tenda kufuatilia nisikilize.
Kaiangalie. So wewe umewahi na pia hata kwa watu wengine pia, comedians ama mtu mwingine, kuna kitu cha kujifunza hapa.
Mm. Mm. Eh, kabisa.
Umewahi kukumbwa na skendo kadhaa.
Mm.
Wanasemaje Mange, wanasemaje, umechafua hali ya hewa.
Chafua hali ya hewa. Eh.
So badala ya I think haukueleza chochote, hujawahi kueleza kilichotokea, au sio?
Eh, yeah. Sijai kuongelea. Mm, okay.
Hiyo ungeweza kuifanya kwenye special.
Yeah.
Yes.
Kwamba chafua hali ya hewa live.
No, sio kuchafua hali ya hewa, kueleza sasa what happened, au sio?
Au unaielezea sasa nchi what happened. Ah, okay. Yeah.
Lakini in a very funny way.
In a very funny way, yeah.
Watu tutalipa kaka, watu tutakuja kulipa kusikia story yako, like
Kwamba unaiandaa, unaiandika na nini. Yeah. Yeah. Ila nishai kufikiria.
something like that, unaona?
Yes, yeah. Yaani hata mtoto walipata mtoto ilikuwaje something, yeah.
Ehe. Watu walivyokuwa wanakusema na nini.
Na tabu za mtoto kwamba ukiwa naye na nini.
Ah, okay.
Anavyoendelea kukua kwanza hata umesema umekuja kumpata na maisha ambayo yanabadilika.
Yeah.
Mko nyumbani na nini.
Kwa hiyo mi hapa nilichojifunza ni kwamba hawa comedians hawa, kwa sababu ni creators, content creators, unaweza ukatumia mkasa wa maisha yako ambao watu wanataka majibu, ukatengeneza special yako noma sana.
Mm. Mm, mm. Mm. Na ikaenda vizuri sana.
Pilipili tutalipa.
Eti bwana, hiyo I have to.
Tutalipa. Hey.
Yeah, hiyo I have to. Kwa sababu wewe ni master kabisa.
Yes.
Unajua wewe ndio ulinitambulisha Fluffy. Wewe ndio uliniambia sikilize Fluffy Iglesias.
Ah, yeah, Iglesias. Enrique Iglesias.
Na yule alimsaidia sana Trevor Noah. Na Trevor naye kuna story yake moja kuhusu mama yake alivyopigwa risasi. Sasa unajua vitu kama yani ni ya huzuni, lakini unacheka yeye anapopiga simu, anavyoambiwa sasa pigwa risasi, unavyoenda hospitali, watu wanavyomshangaa na kila kitu.
Ah, okay. Anavyoisimulia.
Mimi nikaona okay, I think kitu kama hicho. Mimi nafikiri tuna industry yetu inavyoendelea kukua, kitu kama hicho inabidi tukifikiria.
Yeah. Yes. Ubunifu mwingi. So shout out sana kwa Jamie Foxx, najua hawezi ona hii, lakini nilipenda kwa sababu niliangalia na nikaenjoy sana.
Yeah. Mm. Yeah.
So unakwenda kufanya something like this, Kahama, then Shinyanga, kisha Mwanza.
Yes. Mm. Then Shinyanga, yes. Baada ya Kahama, Shinyanga alafu Mwanza.
So tuambie kuhusiana na Kahama.
Okay, kuhusu Kahama kwanza, sasa nimeanza kwenda kule kwa miezi miwili mmoja hivi, na nimekutana na wadau kama jamaa mmoja anaitwa Boichum, mmoja kati ya mshikaji mmoja ambaye ana nguvu sana katika eneo lile na ndo mratibu of course katika nani ambaye ananisaidia kule. Lakini pia nimekutana na mheshimiwa mkuu wa wilaya wa pale Bibi Mboni Mhita. Umeona yeye Mboni Mhita kwa kweli toka amekuwepo kule, actually na jinsi ambavyo anasimamia anajitoa sana na anaongea na kila mtu, na hata nilifika alipenda uwepo wa kombe, na kwa mara kwanza yeye ndio alikuja kuniambia kwamba unajua moyo pamoja na akili havina sababu nyingine ya Kufanya ili vifanye kazi kama hizi figo, sijui unaambiwa kunywa nini toa sumu, sijui unafanya nini toa sumu. Anasema moyo na akili vinataka uwe na furaha tu.
Mm.
Yaani ukishakuwa na furaha ndio unaweza kuwa creative tena, kufanya na nini tena. Kwa hivyo wanaisubiri, na of course yeye ndio atakuwa mgeni rasmi.
Okay.
Umeona kwa siku hapo Kahama. Lakini pia wachimbaji wa madini, wafanya biashara wengi sana pale walikubali sana. Sisi tukasema bwana tutataka tuifanye iwe ni kitu kikubwa. Na mimi unajua pamoja na sehemu nyingine kama Dodoma na Dar es Salaam, kanda ya Ziwa general ndo sehemu ambayo na mashabiki wengi.
Mhm.
Ndio sehemu ya tatu yani ambayo na mashabiki wengi sana. Umeona kanda ya Ziwa. Na ndio maana nimesema karibu nusu mwaka niwekeze kule. Umeona niwepo kule nifanye issue ya kwanza Kahama ambayo tumeamua tuchague tarehe 24 mkesha wa Christmas. Kwamba kwa sababu unajua Christmas mara nyingi watu wanapenda kuwa na family na nini, basi hiyo mkesha at least kwa sababu watu wengi ndio wamefika kwa ajili ya shughuli na nini, wawe na sehemu nzuri ya kuja kucheka, kwa sababu pale unataka tu upendeze, ukae vizuri. Ukumbi tutahakikisha tumeupamba katika kiwango cha juu in a very classic way, na kwa watakaolipa VVIP kwa wale 50,000 50,000 itaambatana na chakula cha jioni, na watakaolipa 30,000 VIP itaambatana na vinywaji, na watakaotoa 10,000 regular hawa tutaamini watakuja wameshakula na kunywa kutoka nyumbani kwao, kwa hiyo wenyewe watakaa, lakini kila mmoja kwenye level atakaokaa atapata nafasi ya kuona mbele vizuri, kwa sababu tunaweka stage kubwa, stage nzuri, stage ya aina yake itakayo kuwepo pale. Na of course mimi nitakuwa host wa show. Ndio maana tumeamua tuchague vijana ambao wana uwezo. Na moja hapo tumepanga tumchukue Leonardo. Umeona Leonardo is one of the very best in our country nowadays.
Anapendwa sana sasa hivi.
Anapendwa sana sasa hivi na uwezo wake pia wa kuongea Kiingereza.
Yeah.
Unajua kuna mwingine anaongea Kiingereza sababu unajua ana kama Saki, hata yule ana shida kama sisi.
Yuko vizuri. Shule.
Ila sisi anakipiga chenyewe.
Hapa anakijua.
Maana unajua sisi ambao tumetoka kwenye shida kuna Kiingereza kile wewe, yani kuna Kiingereza kile ambacho wewe unaunganishia unachokielewa kile.
Sana sana. Eh.
Yaani mfano kusema kama Bundara ni rafiki yangu wa karibu, Bundara is my friend of welcome. Lakini ndio mule mule. Lakini ndio mule mule unasema natokea kanda ya ziwa, I come from the cassette of milk. Inakuwa ni mule mule. Ila huyu jamaa ana uwezo mkubwa wa kupiga. Mimi ukiniambia tu nichekeshe kizungu, hicho Kiingereza huwa kinakata muda huo.
Eh.
Lakini yeye anafanya vizuri, MC Munga anafanya vizuri, na unajua mmoja tu Deogratias. Na yeye pia akiamua kushuka.
Yeah, Deo. Deo ana masters yule actually.
Ana masters, hata Munga naye ana masters, ndo anaweka kwenye masters.
Eh. Ah.
Nimeona MC Kisori naye ana masters. Na mimi na masters sema ya kung fu lakini. Tumesema wasome tu hao, sisi tutahesabu au masters za kung fu. Na sasa hivi wametia thamani. Unajua zamani ilikuwa comedy, yani mchekeshaji, yani awi mtu wa maana au awi mtu ambaye anaweza kufikiria sana.
Mm. Yeah.
Ndio maana walikuwa wanaambia hebu linda hapo. Lakini katika hali ya kawaida mtu anayechekesha huwezi kumweka linda, ila kwenye kuigiza mara nyingi ndio tulikuwa tunaweka hapo. Kwa hiyo kwenye show hii ambayo tunaifanya pale Christmas Comedy Festival ni show kubwa ya taifa. Yaani mimi kwa sababu mimi unajua ni MC wa taifa, mimi mara nyingi vitu ninavyofanya huwa vinaangaliwa na nchi nzima.
Mm.
Na huwa watu wanasafiri kutoka mikoa tofauti tofauti kwenda. Na mara ya mwisho tukio kama hili tulifanya Dodoma. Christmas Comedy Festival tulifanya Dodoma, ambapo tulikuwa na Jafet Zabron wa Zabron Singers, tulikuwa na Eric Omondi pia alikuwepo, tulikuwa na kina Ben Pol, umeona yeye ambayo ilikuwa Dodoma. So sasa hivi tumeamua tuifanye kanda ya Ziwa, na kanda ya Ziwa tumeamua tuiweke pale Kahama. Umeona, kwa sababu ya namna ambavyo watu wengi sana wamehitaji pia, na watu wengi sana wameonekana, watu wa Mwanza, watu wa Shinyanga, wameona watu wa Bukoba, wameona hata sehemu ya Kigoma, wote Kahama panakuwa karibu. Lakini pia watu wa Burundi, kwa sababu mimi na mashabiki wengi sana Burundi, na mwaka ujao nina mpango wa kufanya show katika sehemu inaitwa Buyenzi. Buyenzi ni sehemu ambayo Burundi wengi wanaongea Kiswahili.
Mm.
Kwa na mpango kwenda kufanya show Burundi na Kongo. Umeona, na kwenye kule kuna sehemu ambayo watu wanaongea Kiswahili ambao wengi sana pia wananifuatilia.
Actually Burundi nchi nzima inaongea Kiswahili vizuri kabisa.
Umeona?
Hata Bujumbura town Kiswahili vizuri kabisa.
Hata Bujumbura town wanaenda na vizuri sana eh? Ah, basi sasa kule tunaanza nafikiri basi show ambayo tunaenda kufanya kule watatilika sana.
Vizuri kabisa. Yeah.
Tutataka tufanye pale na Kongo. Umeona, na Kongo kwenye hizo sehemu mbili. So wote hawa hapa Kahama Ni karibu. Umeona, ni karibu, yani ambapo unaweza kusafiri. Na kwa sababu hii ni holiday, umeona watu wengi wanaweza kusafiri. Kahama imebarikiwa, ina hoteli nyingi, ina sehemu za watu kufikia nyingi, ina watu wakarimu, ina sehemu za kujirusha nzuri, ina sehemu za kujiachia nzuri. Kwa hivyo ni moja kati ya sehemu ambayo unaweza kupanga kwa ajili ya weekend kwenda kupumzika ya mwisho wa mwaka. Nchi hii ni yetu sote. Yani sio kwamba wewe sasa kama unakaa Singida ndo hapo hapo ndo kwenu. Hapo nchi yote, nchi yote ni ya kwetu. Umeona juzi mimi nilienda kule, nikaenda mpaka Nyakanazi kule, umeona, nikaenda mpaka kwa Dutu Dibiteko huku Ushirombo, umeona kote kote huku pako vizuri, pako safi kabisa ambako watu wanaweza wakafika na wakaenjoy.
Yeah.
Kwa kiingilio ambacho tumepanga kwa aina ya wachekeshaji ambao tunawapeleka na pia tukio zima litakuwa ni tukio very classic. Litakuwa la aina yake, kuanzia mziki, mapambo, kila kitu kitachoingia pale. Mtu atakapoingia tu atajiona kwamba ameingia katika eneo la tofauti, na tutahakikisha kwamba kila ambaye anatoka pale amecheka. Yani hicho ndio kitu cha msingi, ya kwamba utakuja pale, utaacha stress zako pale, utaondoka uko vizuri.
So mchakato ukoje wa ticketing? Ushaanza kuuzwa?
Okay. Tickets kwa sasa hivi zinapatikana kwenye Nilipe app.
Ah.
Lakini kuanzia Jumatatu nafikiri ndio zitaanza kupatikana sasa. Kwa sababu tayari tumeshaongea na Vunja Bei kwenye duka la Vunja Bei, tiketi zitapatikana pale, hotelini pale tiketi zitapatikana pale, Vunja Bei ya Kahama.
Vunja Bei ya Kahama. Okay.
Umeona tiketi zitakuwa zinapatikana pale kwa juu. Alafu ukifika Choma Zone pale kuna sehemu inaitwa Choma Zone, tiketi zinapatikana pale. Ukienda kwa Savco Fashion, tiketi zinapatikana pale. Ukienda kwenye barber shop moja inaitwa Famous, tiketi zinapatikana pale, na pia 101. Umeona mmoja kati ya sehemu kubwa sana ya kuenjoy kwa pale Kahama, na yenyewe pia tiketi zinapatikana pale. Sasa hizo za kwenda kuchukua, lakini siku hiyo pia mlangoni pale tutakuwa na tiketi, ila kama unaona huwezi kwenda kwenye hizo sehemu, basi kwa kupitia Nilipe app unaingia kwenye Nilipe app, na ukiingia kwenye Nilipe app utanunua kwa punguzo la bei. Yani tiketi ya 50,000 unaweza kuipata kwa 30,000, tiketi ya 30,000 ukaipata kwa 20,000, na tiketi ya 10,000 ukaipata kwa shilingi 7,000.
Ah.
Umeona, ukanunua tu siku hiyo ukija unatuonyesha tu message unaingia, ambako tiketi sasa hivi mule yani zina watu karibu 120 ambao wameshanunua kupitia Nilipe app. Umeona, tuna mpango wa kuwa na watu zaidi ya 1000. Na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Mboni Mhita kama nilivyosema ndio mgeni rasmi. Umeona, tuna wakurugenzi, mkurugenzi wa Ushetu kwa sababu kule unajua na halmashauri kama tatu hivi. Na mkurugenzi wa Ushetu, mkurugenzi wa pale mjini na mkurugenzi wengine wote wameshasema kwamba wanafika pale. Umeona, kuweza kuangalia kwamba kitu kinaenda vizuri. Tayari tumeshaandika barua pia kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa Elimringi Macha, mzee wetu wa Shinyanga, naye pia kwamba siku hiyo naye pia kama atakuwa vizuri, hatakuwa tobano na ratiba nyingi, naye pia anaweza akaja akafika pale. Ili ni tukio letu sote, tuna celebrate, tunamshukuru Mungu kumaliza mwaka vizuri, tunakuja kwa ajili ya kucheka. Hii ni sehemu ambayo kila atakayefikia hatojutia. Kama nilivyosema, hili ni tukio la kitaifa ambalo huwa linafanyikia kwenye center fulani kwa niaba ya taifa zima. So taifa zima wataangalia kupitia mitandao yetu, wataangalia kupitia vyombo vya habari, umeona, lakini kila mtu siku hiyo atajua kwamba kuna tukio kubwa. Kwa hivyo show kubwa sana ya comedy ya kitaifa kwa tunavyomalizia mwaka itafanyika Kahama tarehe 24.
Sawa, Leonardo na mwingine nani atakuwepo?
Tuna Leonardo, kuna dada moja tu Sibomana ambaye ana kipaji kikubwa sana.
Okay.
Sema tu hana umaarufu mkubwa, lakini tuna huyo Sibo, alafu pia tuna mtu anaitwa Masai wa mjini. Huyu kijana ni kijana kutoka Dodoma, lakini huyu ni star anayekuja.
Aha.
Yaani ana uwezo mkubwa sana. Kuna kijana anaitwa Wakubeti ambaye na pia au ni vijana wangu, lakini pia tuna Oscar Nyerere ambaye ni mwigizaji wa sauti, lakini pia sasa hivi ni stand up comedian na pia tali.
Ah.
Tuna kijana anaitwa MC Masumbuko ambaye naye ni wa kule kule Kahama, lakini anajituma sana, anafanya vizuri sana. Na kijana anaitwa Saidi Sabini, na kijana anaitwa Michael Michano. Umeona, tunajaribu kuhakikisha kwamba tunawapa nafasi pia vijana ambao wana vipaji vizuri kutoka sehemu yote Tanzania. Na hata kupitia hapa, kama kuna kijana yote ambaye anaona ana uwezo mkubwa wa kufanya vizuri, aje siku hiyo Kahama au anicheke mapema kupitia mitandao ya kijamii, kwamba bwana brother, mimi nafikiri nina kitu cha siku hiyo cha kuonyesha. Tunacheki uwezo wake, tunampa nafasi. Tutakapokuwa tunaanza show, tunataka tuanze kwenye saa 1:30 au saa 2. Show hii ni very classic, ni aina yake. Hatutaki kufanya vitu kwa udogo, tunataka kufanya vitu kwa ukubwa. Kwa hiyo tunaifanya kwa classic kubwa sana.
Sana pale Kahama kwa level za juu za kimataifa, kwa sababu tunataka ni show ambayo tayari tumeshaanza kuuliziwa na watu walioko Kenya, watu walioko Uganda, umeona, watu ambao wako kwenye mataifa mengine kujua kuna kitu gani kitaendelea. Unajua wale hata wasipofika watataka kuona kupitia picha, kupitia video na nini. Kwa hivyo nataka kuambia watu ndio maana wapate ticket mapema kabla hawajajilaumu. Umeona? Kwa sababu hii ni ya uhakika. Mimi katika swala la comedy sio swala ambalo najing'ang'anizia, sio swala ambalo najitahidi, ni swala ambalo linanitambulisha, ni swala ambalo ni mimi, ni swala ambalo na zaidi ya miaka 15 20 nalifanya, ni swala ambalo nalijua, ni swala ambalo yani nataka kulifanya kwa ukubwa zaidi, ambalo watu wataona na watu wataenjoy. Kama nilivyosema kwamba wewe ukaja alafu haukucheka, sisi tutakurudishia hela.
Sawa, so nishakueleza la msingi ndo hilo, mkesha wa Christmas tarehe 24 Kahama. MC Pilipili ataongoza jopo la wachekeshaji noma kabisa, Leonardo na wengine aliotaja, kama pale patakuwa patoshi, au sio?
Yeah. Kabisa, kabisa.
Neno la mwisho kwa dakika moja tu la msisitizo zaidi.
Okay, kwa msisitizo kabisa bwana, Pilipili Show imerudi na this time sisi tumerudi kwa ajili ya furaha ya Watanzania. Kama nilivyosema ya kwamba tofauti yangu mimi na platform zingine ni kwamba platform hii ni platform ya taifa. Umeona, kwa hivyo tunapoenda kufanya Kahama, baada ya Kahama Shinyanga wajiandae, Valentine Comedy Festival itafanyika pale. Baada ya hapo Mwanza mjiandae, kwa sababu Mwanza tunakuja kufanya Easter Sunday Comedy Festival. Baada ya hapo sasa Sumbawanga na Songea, mkae tayari. Of course sisi tumesharudi kupitia mitandao yetu ya kijamii pia, hakikisha umetufollow, lakini pia YouTube kupitia Pilipili TV na yenyewe pia unaweza ukaenjoy na ukacheka hata kwenye baadhi ya show ambazo tayari tumeshazifanya nyingi, tayari tumeshaziweka kule, kujiweka vizuri na kucheka na kuenjoy.
Sawa, niseme asante sana Pilipili, kila laheri, fanikishe hilo jambo.
Bwana, nashukuru sana. Poa poa bwana.
Na kwa wakazi wa kanda ya Ziwa, basi chimbo ushalielewa, tarehe 24 haina haja kuwa bored.
Asante sana.
Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nasi kwenye mahojiano haya. Kwa heri. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.